Naam, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Umoja wa Wainjilisti Tanzania UWAKITA umeelezea kusikitishwa na kauli zilizotolewa kwenye vikao vya Bunge Maalum la Katiba ambazo hazina uhusiano na rasimu ya katiba. UWAKITA wameeleza hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wakitoa tamko lao kuhusu mjadala wa Bunge Maalum la Katiba kwa namna ulivyokuwa unaendelea. Aidha, wainjilisti hao kupitia kwa mwenyekiti wao Bwana Samson Belegi wamemtaka mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF kuwaomba radhi wajumbe wa Bunge Maalum la Katiba na wananchi kwa ujumla kwa kauli yake aliyoitoa kwenye bunge hilo ya kuwaita wenzake Interahamwe.
Matusi, kutukanana, wao kama waheshimiwa, watoto wetu wanajifunza nini katika nchi hii? Kwa sababu kwenye bunge ndiko mahala ambapo kwa kweli watu wengi wanakaa wanasikiliza yani mifano mizuri tupate kwa wao ambao ni waheshimiwa. Lakini kweli tulisikitika sana, na kibaya zaidi hata viongozi wa dini walikuwepo pale, maaskofu na mashehe walikuwepo pale, nao pia wakabaki nao wametekewa.
Ndani ya bunge hilo kuna wawakilishi kutoka makundi mbalimbali kama vile wafugaji, wakulima, wavuvi, wafanyakazi, walemavu, viongozi wa dini, kwa mfano mashehe, maaskofu na wachungaji wamo ndani ya chombo hicho, na watumishi hawa wa kiroho, kwa mfano mashehe, wachungaji na maaskofu na walemavu, yani unawajumuisha wote waliosali mle na kuwaita ni Interahamwe, haikubaliki hata kidogo katika nchi yetu.
Tuendelee na Kurasa. Watoa huduma za usafiri wa mikoani jijini Dar es Salaam wameanza zoezi la kushughulikia matatizo ya unyanyasaji wa kijinsia na mfumo dume pamoja na rushwa ya ngono katika mfumo mzima wa ajira katika sekta ya usafiri huo hapa nchini. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na waajiri hao wakati wa mahojiano na Kurasa juu ya suala zima la kuzingatia usawa wa kijinsia na ajira katika mabasi yaendayo mikoani.
Mpaka wasichana hawa waje watembee na madereva wengine, wengine wanabuguziwa na labda wale wa ndugu za wenye mali, wengine wafanyakazi wenzao. Tunahakikisha wanatuambia kwa siri ama kwa njia nyingine yoyote ile, ili tusiwe na matatizo na wafanye kazi kwa utulivu. Unajua, ukipata buguza za jinsia mtu anasononeka ndani kwa ndani, hasemi. Lakini kwa vile sisi tuko karibu na wao na tunawashauri na wanaona kwamba mama, mama nina tatizo hili, wanakuja kwa urahisi sana na kutuambia. Na baadaye tukiona anaonewa, tunajua huyu anaonewa kwa sababu alikuja kuripoti tatizo la buguza za jinsia.
Nimegundua sana kwamba wanakuwa na mahusiano ya karibu na wafanyakazi walioko ndani ya kampuni, hasa wa jinsia tofauti wanaume. Kwa unapogundua kitu kama hicho, hasa unakuja kugundua pale wanapoanza kutumiana message, anapokuwa mzembe katika kutoa ripoti za ofisi, au unakuta zile ripoti zinakwenda sehemu nyingine. Sasa unaanza kugundua kwamba huyu mtu yuko tofauti na jinsi tunavyotaka katika upande wa utendaji wetu wa kazi.
Aidha, waajiri hao wameelezea kuanza kutatua changamoto na kero ziwapatazo abiria pindi wanapokuwa katika safari ili kukabiliana na ushindani sambamba na kuboresha huduma, huku wakielezea kuanza kutoa mafunzo ya kinifu kwa watoa huduma kwa wasafiri.
Huwa tuna special training kwa ajili ya kuwaita wale maagenti, kuwaeleza mustakabali mzima wa kampuni unataka nini, tuwafanyie wateja nini na tuifanyie serikali nini ili tuweze kudumisha gurudumu mbele la maendeleo la swala la transportation. Kwa hiyo tunakuwa nao karibu sana kila siku, na asubuhi ukija pia utatukuta hapa kwa ajili ya kuweza kuwakemea mahali pale panapokuwa na kosa na kuweza kuwarekebisha katika utendaji wa kazi.
Wakati huo huo, kampuni ya vinywaji baridi ya Coca-Cola Kwanza nchini Tanzania leo imekabidhi madeli 20 ya kuhifadhia vinywaji vya jamii hiyo ambayo yatatumika kwenye mabasi 20 yaendayo mikoani. Akikabidhi misaada hiyo, meneja wa mawasiliano Coca-Cola Bi Esther Wasira amesema hiyo ni moja mikakati ya kampuni hiyo kuinua uchumi wa mwanamke. Aidha, Bi Wasira amesema wasafiri wataweza kupata vinywaji vya Coca-Cola wakati wakiwa wanasafiri na hivyo kukidhi mahitaji yao bila kusubiri basi lisimamapo ndipo anunue kinywaji hicho.
Kama wanataka kufanya kitu cha namna hii, kwanza kwa ajili ya wateja wao, lakini pia kwa ajili ya kusaidia ajira kwa wanawake zidi kuongezeka, kwa sababu hata tutakuwa na save soda kwenye mabasi haya ni hao hao wanawake. Kwa hiyo walivyokuja tukasema kwamba ni jambo zuri, tukaendeleza mchakato vizuri mpaka siku ya leo kuja kuwakabidhi ice boxes 20 kwa ajili ya mabasi 20 yatakayokuwa na operate mikoani.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo.
Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa imedhaminiwa na